Na kama una maswali kuhusu mimi, niulize mimi. Ila kama una maswali kuhusu kifo cha kaka yako, muulize Mungu wako, anaweza kukujibu. Ila kama una maswali kuhusu wewe, jiulize mwenyewe.
Hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi, na penzi kitendawili huwezi tegwa, hata wenye nazo yanatesa mapenzi.
Listen. Anayekufa kwa upanga. Mba.
Hivi nikupe nini, nitende lipi ili wewe uridhike? Fake love, hii fake love, fake love, haya ndo malipo. Fake love, hii fake love, fake
Lakini Mkureishi,
Kuhusu nini?
love,
Mkulaishi nini? Mkulaishi what? Hapa kuna sebule mbili. Nimekuacha ile kule. Uenjoy mama. Wewe si unataka nije hapa kwa taarifa? Nimekuacha kule, mimi nimekuja huku. Sawa? Na kama unaona mimi hapa
hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi, na penzi kitendawili huwezi tegwa, hata wenye nazo yanatesa mapenzi. Hivi nikupe nini, nitende lipi ili wewe uridhike? Fake love, hii fake love, fake love,
Ni bora tu umekuja, nimekusubiri sana.
nashukuru. Samahani kwa kuchelewesha pia.
Usijali.
Wameniambia kwamba kuna kitu ambacho nataka kunieleza.
Okay, iko hivi. Nikiwa ofisini kwangu, nikiwa nachambua chambua baadhi ya vitu, nikakuta document ambazo marehemu kaka yako aliziacha. Liko jambo yuko na mashaka nalo. Kwa hiyo nakushirikisha kama mwanafamilia tujue nini tunafanya. Kaka yako alikuwa na wasiwasi kwamba ujauzito unaweza kuwa sio wa kwake.
What?
Ya, iko hivyo, ujauzito unawezekana sio wa kwake. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sasa ili mambo yaende vizuri, hakikisha unakuwa msiri, usimwambie shemeji yako kitu chochote kile. Nadhani unanielewa.
Na baada ya kugundua kwamba ule ujauzito sio wa kwake.
Sijathibitisha. Yaani naomba unielewe, namaanisha kwamba marehemu kaka yako alikuwa na mashaka juu ya ujauzito wa shemeji yako. Kwa hiyo bado sijalithibitisha. Acha nifanye uchunguzi, alafu by the way nitakupa ripoti kamili. Ila hakikisha unakuwa mbele ya shemeji yako. Pole sana.
Okay, nashukuru sana.
Poa, usijali my brother. Kuwa makini. Mwangalie sana shemeji yako.
hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi, na penzi kitendawili huwezi tegwa, hata wenye.
Mtu wa mwisho kufanya mawasiliano na marehemu kupitia simu alikuwa ni wewe, na mtu wa mwisho pia kukutana na marehemu kabla ya kupata ajali alikuwa ni ndugu yake marehemu. Unaweza kuniambia hapa imekakaje?
Kuhusu ndugu yake, ile ni damu yake.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kumzuru, hawezi kumfanya kitu chochote kaka yake.
Ah, na vipi kuhusu wewe?
Mimi ni mke wake na nampenda sana mume wangu na nilikuwa nampenda. Kwa hiyo siwezi nikamfanya kitu chochote kibaya.
Ah, sawa. Lakini tukirudi upande wa kazi zake, kwenye biashara zake, hamna mtu ambaye alishawahi kukorofishana nao labda?
Hapana, kwa sababu mume wangu namfahamu na ni mcheshi. Anapenda kuongea na kila mtu. Kwa hiyo sijaipata la malalamiko yoyote kuhusu mume wangu kwamba ni mgomvi au kagombana na huyu. Ni mtu mtaratibu sana na ni mpole.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yako, manake hamna kitu ambacho nakihisi, si ndio? Ama hamna kitu ambacho nakifahamu?
Kwa kifupi hamna kitu ambacho nakifahamu.
Nashukuru kwa ushirikiano wako. Nitarudi siku nyingine.
Sawa. Karibu.
Ah.
Kwa hiyo ina maana ndo umeachwa kabisa.
Mimi haya yote niliyafahamu. Sijaambulia hata kijiko, kwani urithi wa kaka yangu. Ndio maana mimi mwanzo nikakwambia kwamba Mr. Zaki my brother, nipatie pesa mimi nikafanya maisha yangu, kwa sababu hili nililiona. Brother, yule mwanamke ni mshenzi. Ni mshenzi kuwahi kutokea, tofauti na wale wanavyomfikiria brother.
Hebu nisikie vizuri, sawa? Mimi sidhani kama kuna haja ya kupa mtaji wowote. Si unanielewa vizuri? Ikiwa bado mali ziko na ni haki yako. Mimi nitachofanya ni kitu kimoja. Hebu sikie. Mimi nitakupa pesa kidogo ya kukimu mahitaji yako. Ili huku ukiendelea unapambania jambo lako, sawa?
Mimi nashukuru sana.
Hakuna shida.
Nakutakia siku njema.
Nawe pia.
Hayana ujasiri wa moyo. Haya mapenzi yanatesa wengi, na penzi kitendawili huwezi tegwa.
Oya, niko nje hapa njoo.
Hata wenye nayo yanawatesa mapenzi.
Njoo hapo.
Hivi ni
Ah, Mr. Zaki.
Oya, why?
Inakuwaje director?
Yeah.
Mambo vipi brother?
Fresh.
Amani.
Ah, amani kama kawa.
Niambie Mr. Zaki.
Sasa basi ya kuja kwa muda mrefu. Nakuja tuchapo kuna issue fulani nitakuja tuongee. Kuna taarifa fupi nimekuletea alafu endelea mambo yangu.
Taarifa? Taarifa ipi sasa?
Taarifa siku ya ajali. Siku ya ajali, kabla ajali kutokea, gari lilisimama kama dakika kadhaa, kama sio 5 hivi, 6. Alafu ndo ajali ikatokea. Ina maana kwa maana hiyo, hiyo ajali sio ya kawaida. Kuna kitu hapo kinaendelea. Ile ajali sio kawaida.
Sasa director Mr. Zaki kaka. Gari kusimama si jambo la kawaida. Yaani ina uwiano gani kutokuwa ajali ya kawaida na kusimama gari dakika 5? Inawezekana alikuwa anachukua maji, anachukua biskuti.
Wewe unaweza kugonga gari ambalo limesimama? Yaani gari lisimame tu lipate ajali from nowhere, yani gari lisimame tu afu yani afu mimi nakwambia wewe unaleta mzaha. Sasa fanya kitu kimoja. Mimi nipe siku chache. Sawa, kama sio 2 3. Nitakuletea uthibitisho afu endelea kuchukulia mzaha.
Director. Mr. Zaki. Hello. Hapana, haiko hivyo. Mimi nadhani baadaye tutaangalia utaratibu mzuri wa kufanya hilo jambo. Haya, asante sana. Haya.
yana ujasiri wa moyo. Haya mapenzi yanawatesa wengi, na penzi kitendawili huwezi
Yes, hello. Sijakataa kuwa sitowalipa. Pesa yenu iko pale pale, nitawalipa. Ila mmeenda kinyume na plani yetu ambayo tuliplani. Tulikubaliana kuwa yule mtu asife. Nyinyi mmefanya kitu amefariki. Nafikiri tunafanyaje hapo hicho kitu? Mimi niliplani yule mtu apate ajali, awe mlemavu. Nyinyi mmeenda kuua. Mnafikiri nini kinatokea hapo? Kuhusu pesa yenu nitawapatia, msijali kuhusu hilo. Lakini mmeenda kinyume na plani yetu. Na ninavyowaambieni hivi, polisi washaanza upelelezi wao. Wamekuja nyumbani zaidi ya mara 3. Mnadhani mnanitengenezea nini mimi? Sawa, hamna shida. Okay.
Mambo.
Mzima.
Unatoka wapi?
Nilitoka mara moja, nilipigiwa simu na hawa jamaa wanaofuatilia kesi ya Brother Stanza hawa. Hawa nani hao unaweza kaita hawa? Hawa nani hao? Wapelelezi bwana. Walinipigia simu, tunahitaji mahojiano tokea juzi. Sasa leo nilipopata muda nikaenda kuwasikiliza. Mimi nimejibu kutokana na maswali walioniuliza. Ikiwemo nimwambia tu ukweli kuhusiana na maisha yote ambayo tunayaishi.
Kweli? Umetoka kweli kuhusu nini?
Shida nini?
Umewajibu nini?
Mimi nimewajibu the way vile ambavyo kila kitu ninavyokifahamu. Wale niuliza kaka yako ni nani, naambia kaka yangu Mr. Stanza, anafanya kazi nini, nimeelekeza na kampuni ya usafirishaji. Na the way hivi ambavyo tunaishi, kwani kuna shida?
Unajua kuna muda mwingine kuna vitu vingine unaweza ukavifanya kwa niaba ya kitu fulani. Mimi nimefanya kwa wema tu, sio kwa nia mbaya.
Sema nini ulichokifanya, kwa sababu nakuwa tu unazunguka mara nini shida?
Sawa. Mimi nimefanya kwa niaba yako na kwa niaba yako na kwa niaba ya mtu wema. Unajua katika kifo cha kakako, ila usipaniki. Katika kifo cha kakako, mimi nimehusika katika kifo cha kakako.
Nini? Unasemaje? Mimi nilijua wewe mwanamke ibilisi, wewe ni shetani, tena shetani wa mguu mmoja.
Habari zenu?
Salama habari.
Naitwa Afande Rema kutoka kituo cha Mkuti. Dada uko chini ya ulinzi.
Yes, kamata huyu peleka.
Nadhani watufahamu. Dada uko chini ya ulinzi.
Kamata, funga. Huyo mfunge huyo, ibilisi, shetani, mwanamke gani huyu? Huyu toka ameingia katika hii familia yetu kila kitu kila kitu. Baba yangu. Baba, nimekuja kwako.
Karibu.
Katika maisha haya tunaishi, kuna baadhi ya vitu tunavifanya kwa sababu sio kwa kukusudia. Baba, nakosa amani kwa sababu kuna vitu baadhi nimevifanya ambavyo vinanitafuna kadiri ya kila siku, hata barabarani ninavyotembea babangu, naona kama jamii, hata wadudu wanakaa wananizomea, na hii inatokana na kutokana na ukubwa wa dhambi niliyoifanya Father. Nikaona kabisa sehemu salama na sehemu nzuri ya mimi kwenda kuweka ukweli wangu ni kwako babangu. Babangu wa kiimani. Hapo zamani niliishi vizuri sana kakaangu Mr. Stanza. Kaka yangu alinifanyia vitu vilivyokuwepo bora na vizuri ambavyo binadamu anahitajika kumfanyia mtu wake wa karibu. Alionyesha udugu kubwa, akagumisha undugu, kwa sababu kuna muda hakuwa na kikubwa, lakini alijaribu mimi kunisomesha, na hata pale nilipomaliza masomo yangu alihitaji nikae naye karibu, akaniita nikae naye ili aweze kunitafutia kazi, na alinisisitiza sana kwenye kutafuta pesa, kwa sababu pesa aliamini inaweza kanifanya niishi vizuri. Kaka yangu alikuwa mbora zaidi, lakini mimi nikawa mwovu kwake baba. Na hii inatokana kwamba nilipata jaribu moja kubwa sana. Mwanamke wake aliniambia kaka yangu hana uwezo wa kuweza kufanya naye mapenzi, hana uwezo wa kumfanya kaka yangu mwanamke wake apate ujauzito. Akanishawishi na akaniambia kwamba pengine ameagizwa na kaka yangu kwamba kaka yangu hana uwezo, ili nilinde aibu ya kaka yangu inabidi nifanye hiyo dhambi. Lakini sio kweli. Kaka yangu alikuwa timamu sana. Kuna muda naona jamii baba inaniacha. Nikikaa nikimuona Mr. Stanza katika picha zake, nikikumbuka the way ambavyo alikuwa ananisisitiza kuwa mbora katika maisha, najikuta ni mtu ambaye nimekosea sana.
Karibu sana kijana wangu.
Na nimekusikiliza vizuri na umefanya vizuri sana, kwa sababu Biblia inasema kwamba mioyo yetu isipotuhukumu basi tuna ujasiri mbele za Mungu. Hayo si maneno yangu, ni neno lake Mungu. Mwanadamu anapoitambua dhambi yake akimrudia Mungu wake, Biblia inasema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo anaweza kuweka uovu wetu mbali na asikumbuke. Na wewe kwa sababu umelijua kosa lako, basi Mungu ana uwezo wa kukusamehe kama utaamua kukiri na kuacha dhambi yako, kama utaamua kuacha na kukiri uovu wako na ukakiri kama ulivyokiri uovu wako, basi Mungu atakusamehe. Maana siku zote wanasema kwamba Mungu hadili na watu au hadili na wafu. Mungu yeye ni watu waliokuwa hai, na ndio maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora ninaopendezwa nao. Watakatifu sio watu waliokufa. Hebu nyanyuka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama na kuja mbele ya uso wako kumleta mtoto wako ambaye leo amekiri kwa kinywa chake. Kama unavyosema mtu akikiri kwa kinywa chake hupata ukombozi, basi roho ya ukombozi ikafanyike kwake, nami ninamkomboa kwa neno lako, akawe mzima kuanzia sasa, maana ametambua kosa lake, ametambua kwamba amefanya ubaya na amekutenda wewe uovu. Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, ninamfungua kwa damu yako. Hey, Yesu Kristo, ninamfungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na sasa ukawe huru na mzima katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uwe na amani. Sikiza nikwambie, Mungu wetu wala si binadamu, wala si mwanadamu, na wala sio mtu hata ajute. Ahadi zake ni kweli, wema wake umesimama siku zote za maisha yetu. Unachotaka kufanya, chochote kile ambacho utakiona sasa, ni Mungu anatenda maisha kwa wewe.
Asante sana.
Karibu sana. Nenda na amani.
Hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi, na penzi kitendawili huwezi te.